Kapteni, tupitishe kwenye vikundi vilivyosalia. Naamini pia huku kuna burudani, sio tu kwata wakati wote.
Aha. Sasa kwenye gwaride huwa kuna brass band kwa sababu ya kuwaongoza sasa wale, kwa sababu ya kuongoza mapigo na nini. Sasa kwenye kikundi cha brass band chenyewe kinaongozwa na Kanali Idi Isa Idi toka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Brass band Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania inaongozwa na Captain Godson Malima Masatu. Sameja wa bendi ni afisa mteule daraja la pili Yohana Gerard Kidava. Brass band Jeshi la Kujenga Taifa yenyewe inaongozwa na Captain Bernard Joseph Seleli akisaidiwa na afisa mteule daraja la kwanza Helena Joseph Mangongo. Sameja wa bendi ni afisa mteule daraja la pili Noelia Paul Sanga. Jeshi la brass band Jeshi la Polisi yenyewe inaongozwa na mrakibu msaidizi wa polisi Quintin Aidani Mayowera akisaidiwa na mkaguzi msaidizi wa polisi Paulo Lugembe Mahona, na sameja wa bendi ni Sajin Meja wa polisi Daudi Paulo Ikumbi. Na brass band Jeshi la Magereza yenyewe inaongozwa na mrakibu wa magereza Helmani Baruti Mlimilwa akisaidiwa na mkaguzi wa magereza Kastori Fabian Mgina pamoja na mkaguzi msaidizi wa magereza Kulwa Kastori Meshaki. Na sameja wa bendi ni Sajintaji Mahega John Boniface. Hicho ndio kikundi cha brass band kwa siku ya leo. Lakini pia kwenye brass band kuna hawa ma drum majors. Drum major wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni Sergeant Taji Suzana Asheri Mugesi. Huyu anasaidiwa na Koplo Geni Marco Luebu pamoja na Private Esther Athmani Ajili. Drum major wa Jeshi la Kujenga Taifa ni Sergeant Martin Simon Nkungu akisaidiwa na Koplo Paulina Onesmo Minango pamoja na Koplo Herman Godwin Francis. Wakati drum major wa Jeshi la Polisi inaongozwa huyu ni Koplo Edward Robert Atanasi akisaidiwa na Koplo wa bendi, Koplo wa polisi Rehema Nicholas Nkoma. Drum major wa Jeshi la Magereza ni Sergeant Taji Julius Peter Itala akisaidiwa na Sergeant Elizabeth Gabriel Godian pamoja na Koplo Rose Lasco Shirima. Lakini kuna kikundi cha fanfare wenyewe huwa wanakaa kule juu, baadaye wataonekana. Akianza kuingia Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wanakuwa wanapiga kawimbo fulani hivi kanaonyesha kwamba sasa Amiri Jeshi Mkuu ndo anaingia uwanjani. Wanakaa juu, wao wanaongozwa na Captain Edmund Robert Salum na sameja wa kikundi ni afisa mteule daraja la pili Rafaeli Paul Sileli. Kikundi cha mizinga ambacho ile mizinga 21, watu wengi tunapenda kutumia neno mizinga 21 itapigwa. Yatapigwa mabomu 21 ndio yatatoka.
Sio mizinga.
Ni kama vile bunduki, huwezi kusema nimempiga bunduki ila risasi, napigwa risasi. Kwa pigwa mabomu, lakini ili kwa uelewa mpana kwa uelewa mpana tunasema inapigwa mizinga 21, lakini yanayotoka ni mabomu 21.
Kapteni, tubaki kwenye mizinga. Ukituambia mabomu utatuogopesha wengine hapa. Tubaki tu kwenye mizinga 21.
Aha, sawa sawa. Sasa hichi kikundi cha mizinga kinaongozwa na Captain John Deliko Ndaga akisaidiwa na Captain Ezekiel Minifi Eugo, na sameja wa kikundi ni afisa mteule daraja la pili Zalbatani Kasian Haule.
Na wote shughuli yao ni kumpatia burudani mtazamaji, lakini na aliyeko uwanjani. Naamini pia katika burudani hiyo kuna utofauti wa kila mmoja, maana kuna hao uliowataja kusema anapokuja mgeni rasmi kuna ishara tu ama kuna wimbo wataupiga ama kuna namna watachezesha vyombo vyao. Tujue sasa hapa mgeni rasmi ameingia.
Kuonesha kwamba rais na amiri jeshi mkuu anaingia uwanjani, fanfare wataanza kupiga wimbo leo fanfare. Kile kitendo cha kupiga fanfare manake Mheshimiwa Rais anaingia.